Yes, huyo ni mimi. Uchungu bana. Sijui nini hii. Imenileta bana. Wa. Hey, check tu. Hati imeisha. Acha sikuwa naona. Kwa hii side yote. Hata nywele imechakata, sina haja na nywele bwana. Juu ya uchungu. Imechokora nywele hadi imeniudhi. Hii kitu hii. It's really painful. Mama watoto ako hapo. Na mtoto. Mimi niko hapa. So, itapoa tu. Itapoa. So, it's okay.
Guys, hope you are doing good. Welcome back to the BevE Show here. We are right back with another interesting video.
Video!
Kama kawaida.
Kaida. Yes.
So guys, we appreciate you so much for your love, for your support, for your everything. You are just mwah, for following up, liking our videos, watching our videos, commenting and subscribing and sharing.
For doing what? For doing what?
Guys, you are just amazing people in our life.
We thank you, thank you so much.
That's why we thank you, we thank you, and we thank you so much, because not everybody has a heart of like you people. Not everybody is there to support others, but for you, we really love you and we appreciate so much. If you are new here, this is The BevE Show. I'm Zara Beverly with my lovely husband, Mr.
Boniface.
Boniface.
Yes, mister.
Welcome in the family. Like our video, subscribe, comment, and share.
But babe, yaani umezoea tuko wawili, si ndio? Na tuko watatu.
Yeah, I forgot.
Sawa.
Guys, I'm forgetting our visitor here.
Yes, tuta introduce soon.
Anadoze, analala.
Soon tunawaletea video gani?
So we'll introduce to you officially right now, but ako pending.
Tuta introduce soon name and gender.
And gender reveal, yeah, we never told you guys.
Yes.
Watu wanaulizia, but soon itapop hapo. So guys, today
Tungekuwa tumewapea hiyo video kitambo.
kitambo,
But why baby? Why? Mbona?
sick, our devil is a liar.
Adewiza?
We have been sick in this house. Surely our devil is a liar, but for now God has done it. We are alive, we are kicking, we are healthy. So guys, as you see the heading of the video, sickness invented us. My husband was totally sick.
Totally sick.
Since nitoke hospitali after 2 days, ndio?
After kama umekaa 2 days hivi.
2 days, yeah.
Yes. 2 days.
Akaanza kugonjeka. It has been stressful moment, but who is God?
After
Hey, God loves us.
so much.
That's why he has done it. He's awake, he's healthy, he's kicking, he's alive. Thank you, God. And thank you, fans, for your prayers.
Yes, guys, the reason why we have not been posting, haki tumekuwa sick mostly mimi, pia my wife pia alikuwa alitoka hosi angali hana nguvu, but mimi sasa yeye alikuja aka catch up akakuwa sawa, but mimi ndio nilikuja nikashindwa nikalemewa kiasi.
Yeah.
As you can see hiyo video yenye inapita hapo, nilikuwa mgonjwa, kwa mgonjwa vizuri sana, hata kuona by the way nilikuwa hapa ilikuwa imefura.
Kuja ikafura uso yote.
Ilianza kuwa homa, homa sikuwa naongea, hata nikiongea lazima nikufikie karibu hivi nikiongea ndio usikie kitu.
Sauti imeenda. Ndio nisikie.
Hata ukiwa pale huwezi sikia chenye nasema. So communication pia ilitangulia kuwa hafifu, ikaisha, sauti itoki. After hapo homa kuisha tu hivi immediately hivi. Hey, kajamaa katokea hapa, lakini mtu aliniambia ati ni homa pia, lakini ilitoka,
Na mimi nikatoboa.
ilikuja na vishindo. So kalianza kama ka pimple, sio?
Ka pimple.
So niliambia, babe, kakitu kananiuma hapa, kuja nitoboe.
Nitoboe.
Ukaniambia aje?
Mimi nikakwambia hii kitu bado. Nilikwambia achana nayo hii bado.
Yes, to give time.
Yaka kazana tu. Ati nasikia uchungu. Na mimi namwambia acha tu give time cause tukitoboa saa hii inaweza leta shida. Azina iko imefurahi ile nini yenye unaweza sema ati this one is ripe, we can Nini, squeeze it.
Vitu itoke ndani nini. Juu kalikuwa tu kadogo hivi, but kalikuwa kanauma. Nikasema babe, aka kitu bwana ka pimples kameiva. Akasema bado ndio kanakuja, but nikamwambia toboa. Akatoboa, si ndio babe?
Mi nami nikatoboa.
Yes, akatoboa hapa hapa, as you can see from that video inarani hapo na kumoja.
Juu nimeambiwa, ameinsist. Si mi nikatoboa.
So akatoboa. Kalala hiyo siku, nikasema bibi kanaongezeka, sijui venye tumetoboa. Kesho yake sasa effect ikaanza sasa. Fura.
Vile tulitoboa kumbe tulikosea.
Kakakuwa kakubwa. Tulikosea.
Ikajileta.
So hatukujua nini, tujua tu normal pimple nini.
We.
So kutoboa kesho yake kakaongezeka. Nikamwambia ai, hebu tena kuja rudia.
Asili kwanga tu daily ni kufinya, kufinya.
So tulikuwa tunafinya kila siku kila siku, kanakuwa jioni, morning morning and jioni ya.
Na morning na jioni.
Kalikuwa kanafura. Wah, inaendelea hata ndio inaisha. Kaendelea ikaendelea tu hivyo trend. Kitu ikafura sasa ikakuwa kubwa bana. Ikafunika hadi macho, kuona ilikuwa noma.
Yaani hii part yote hivi ilikuwa imefura.
Kanimeweka baridi kwa mwili bwana. Hey, koti kila time nini, kichwa ndio inauma. So hiyo kitu imenisumbua sana kwa hii nyumba. But my wife pia alikuwa consistent. So venye tulianzisha kuifinya ilibidi tu tuendelee. Hatungeacha. So nilikuwa na meza tu painkiller, akasema ndo si, nikasema hapana bwana. Hii kitu hiyo kufura tu hapa niende usi nini. So nilikuwa na meza tu painkiller za kutoa uchungu kiasi. Akaendelea tu kufinya. So ilifika time alikuwa anafinya zinatoka, but ilifika time baby ukafinya what nini ilitoka?
Hiyo ni ya white. Kuna it was in the morning, si ndio?
Ilikuwa hapa after sijui, ilikuwa after 3 days or 4, like 3 days.
After 3 days. Ilikuwa after 3 days. So after 3 days ile kufinya kwanga tunamfinya morning, evening, ikawa hiyo morning nikafinya hiyo kitu. Vile kwanza nilitoboa ikatoka. So nikasema ai imeisha.
Imeisha.
Sasa nikasema hebu acha tena nifinye kidogo. Kufinya niko na kitu ya white.
Yes.
Na mimi sasa nikaikazia mpaka ikatoka puu. Mpaka nilidhani maybe amesikia hiyo nini inaitwaje vibration ama hapa ama kupop.
Pop sound ile ya chemistry.
Juu mimi hata nilifinya nikaifeel imepop puu.
Yes.
White yenyewe ile baba yao, si ndio? So after hiyo kitu kutoka, na mimi nikasema tu like a joke, nikasema hey, sasa hivi vile imetoka, hii kitu imeshapona. So guys, from there ndio kufikia jioni kufinya nikaona haitoki vile ilikuwa inatoka, ile mzito
By the way, kitu ya white kutoka ilikuwa kitu kubwa sana. Hiyo after hiyo kitu ya white kutoka ndio ilisaidia sana.
iliacha shimo.
So ika reduce from jioni hata akifinya venye ilikuwa inatoka.
Ilikuwa inatoka tu liquid sasa, si kama ile conk.
So tofauti ikakuja. Yes. Tofauti ikakuja.
Sasa kufikia next day ikawa sasa uso imeanza kureduce.
So next day imereduce. So nikaenda kwa duka hapo chini. So kuna jamaa nikapata akasema, ai, hii ni kitu fulani fulani, uchafu iko kwa damu, enda bana. Usi hata kama imetoka but itatokea mahali kwingine.
Itatokea mahali kwingine.
So alisema
Juu ilikuwanga tukisqueeze hapa unapata kando yake kuna kingine kametoka.
kametokea kando yake. Yes.
Ukisqueeze unapata next kingine kametoka na side.
So jamaa akaniambia no, enda chemistry, usiende chemistry wako na dawa, uwaelezee watakwambia, but yeye aliniambia ni uchafu ya damu. So enda chemistry wakupe dawa hata kama inaisha, but inaweza tokea mahali kwingine, hata kwa huku wapi. So mimi immediately hiyo time hata sikununua chenye nilikuwa nimeenda kwa duka, nikapita hadi chemistry juu ni karibu tu hapo. Kuelezea akaniambia by the way, uchafu uko kwa damu, akanipea dawa. So hiyo dawa sasa ndio na meza sasa imeisha vizuri sana, imekauka. As you can see, was realize kulikuwa na effect yoyote, nikasikaa tu kaka hapa kiasi, alafu uchungu pia imeisha nini, imerudi normal.
Alikuwa ameharibika sura.
So hiyo dawa naona inafanya kazi, ingawaje pia ilikuwa inaisha, but huyo jamaa kuniambia ati inaweza tokea kwingine, ikafanya niende hiyo dawa.
Imesaidia pakubwa sana.
But saa hii niko normal kabisa, sauti inatoka, kichwa sisikii uchungu, hata kufura imeisha, kila kitu, kasika tu kanaisha polepole, lakini hakana uchungu.
Kufura uso imeisha.
Yes. So that's the reason baby ambayo ilifanya nini?
We have not been posting. We had promised you to promise you need to post your gender reveal na name other videos.
Gender reveal na name na other videos tumefanya hapa vitu mingi, hatujawapea mtoto nini nini hatujafanya.
Tujafanya juu ya hiyo sickness.
So yes. But now
Because imetuchukua almost a week.
yes, a week plus, yes.
But now we are back, fully back with newly what fixed energy.
June. Yes, but now
We want to give you content, guys.
Niko na nguvu sasa ya kuwapea kila kitu about the progress ya mtoi yetu.
Progress yetu nini.
Tutawapea video, please continue watching, follow us. Utuambie tukupee nini, sio baby?
Yeah.
Unaambiaje?
Sina kuwa continue wenye wako na suggestion mpya, wenye wako na nini, they should tell us what to do, what they like to see, and we'll just do.
Yes. They like to see between us, between
Yeah. Our new tenant here.
Yes. Tutawapea kila kitu. Tuko watatu sasa. So guys, the reason ya hii video ya leo ni hiyo tu. So from tomorrow tutaenda kuwatolea mavideo, mavideo, mavideo.
Tuko na ninyi bumper kwa bumper.
Kwa sababu tutatoa mingi. So leo tu ilikuwa kuambia tulikuwa sick kiasi.
Yeah, juu people wa nini walikuwa na inbox, what's happening nini? Are you guys okay? Yeah, we are okay. Ni ile tu ka sickness kidogo, but now we are okay. Thank you for your concern.
Hata hiyo video yenye tuliweka hiyo ya juzi tulitoa tu hivi yenye tulitoka hosi. So but after hapo hivyo ugonjwa ikanishika.
Things went wrong.
Tulitoa immediately tulitoka hosi tukatoa nini hizo ma videos hivyo. But tukakaakaa, ai bwana, watu hamtoi video ingine. Mtuonyeshe bwana the progress. Yeah, that shows concern ya watu na love ambayo wanatuonyesha.
They love us. Yeah.
Yes. Hata kama ni mmoja wawili, ni upendo.
Ni upendo.
Na tunashukuru kwa time yako kuwatch video zetu.
Guys, watch until the end.
Maliza video, maliza video.
So guys, thank you so much.
Angalia hapo chini uone venye nilikuwa nimefura. Lakini nilikuwa
Thank you so much for your love. Kamtoto kanafanana mimi. Until we meet next time.
Kanafanana nani?
Mimi limchapa 10-0. Guys, wait for the next video.
We love you guys. So that's our video, today's video. Hope you'll enjoy it watching. Thank you for watching, guys.
Until next time.
Kanafanana mimi bwana.
Wewe nini?